Mfuko utatoa tulivyopendekeza, mfuko utatoa milioni 1 kwa mwanachama mwanakikundi atakayetokea amefariki. Mfuko unatoa shilingi milioni 1. Milioni 1 ile sisi hapa nafikiri ni iko kifupi sana. Mfuko unatoa shilingi milioni 1 kwa kufiwa na mwanakikundi, inatolewa shilingi milioni 1.
Jamani, pigeni makofi hata kama hautazila wewe, lakini kikundi yako itakwenda.
Ile milioni 1 hapa tunaweza tukasema kwamba huenda ni pesa ndogo sana au ni kubwa sana. Hapana, tumezungumza kutokana na uwezo wa hiki kikundi chetu, bado hakina mfuko wa kutosha. Tunaamini, na ndio maana nimesema baada ya miezi 6 ukipiga hesabu mfuko utakuwa na milioni 1 inaenda na kidogo. Kwa hiyo ile pesa tutaanza sasa kuitumia endapo imetokea mwanakikundi amefariki. Lakini kipindi hiki cha miezi 6 mwanakikundi ikatokea amefariki, basi itatolewa tangazo maalum ambalo liko nje, lakini tunazungumza kibinadamu, tushiriki vipi kwa msiba mwanakikundi, lakini kwenye na maana nje ya katiba tunashiriki vipi, na ile iwe official, na mwanakikundi lazima apokee taarifa itakayokuja. Hakuna anayefurahia kuondokewa na mwanafamilia wake. Kwa hiyo inakuja ikiwa mwana mmoja atakuwa amefariki, na pesa hii kwa sababu anakuwa amefariki mwana mmoja, pesa hii itakabidhiwa kwa mke au mume wake, mke au mume wake au watoto, ikibidi wazazi wake, maana yeye ndo aliyefariki na yeye ndio mwanakikundi. Pesa hii inakabidhiwa wapi? Watakaotambulika labda ni mke wake, kama hajaoa basi watoto wake, kama hana watoto wazazi wake. Kama hao wote hawapo, basi tutakubaliana kwa pamoja pesa hii nani akabidhiwe. Katiba inatambua pia kufiwa na mke au mume. Hii katiba inamtambua ukiwa umefiwa na mke au mume, mama, baba, baba mkwe, mama mkwe na watoto, yaani mtoto. Katiba inatambua. Kwa hiyo ikitokea umefiwa na mkeo au mume wako, umefiwa na baba yako, mama yako, yaani wazazi wako, na ukawa umefiwa na wazazi wako upande wa mmeo au mkeo, na mtoto wako wa kumzaa, mwanao halali manake, wa nje mtihani, mwanao halali, kikundi kama kikundi tumependekeza kutoa 500,000 kama pole, lakini kupitia hapa, huu sio msaafu, tunafuta na tunaweka kiwango ambacho nyinyi mnaona kinafaa kwa namna yake.
Watu wa nje ni mtoto jamani.
Lakini hawa wategemezi, ikitokea amefariki, wanaotambulika ni baba, mama, mkeo, mkweo wa kiume na wa kike na watoto wako. Hatujaweka idadi ya watoto kwa sababu si bwana tunaruhusiwa kuzaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo idadi ya watoto hii haijawekwa. Wewe zaa tu ndugu yangu, zoezi linaenda vizuri, fyatua. Kama Mungu akujalia wewe walete. Hapa mna idadi ya watoto. Ikitokea amefariki, kikundi kinaenda kupeleka mkono wa pole 500,000. Lakini bado tutapendekeza kupitia hapa kama ibadilishwe, iongezwe au iweje, tutajua.
Iongezwe, usibadilishe hiyo, iongezwe 7,000 7,000, sio 5,000 5,000 tena.
Na hizi pesa zinazotolewa kutoka kwenye mfuko kwa ajili ya hizi pesa, jamani kidogo tuheshimiane.
Au ni 10,000 10,000.
Hizi pesa zinazotolewa kwenye mfuko kwa ajili ya kutimiza haya majanga, hizi pesa ni baada ya Abu bwana, kuna msiba 1 2 3, bwana Makulu amefiwa bwana.
Hiyo hapa mchango bwana shilingi 5,000 5 bwana. Tano, mtu wakati alikuwa na fight angalau hela ya kula, afu namwambia 5,000 ya msiba au 10,000 ya kuchangia. Lengo la hii hela tunatoa kwenye mfuko, inatumwa, alafu sisi sasa ule mchango unaotakiwa kurudi ndio tunauchangia, tunaenda kurudisha ile deni. Kwa hiyo kuna muda maalum utawekwa wa kuchangia ile pesa, sio kwamba inapigwa simu sasa, jamani tuma tuma. Ikishatolewa ile pesa wote mtaona imetolewa. Kuna muda maalum ile pesa inatakiwa iwe imerudishwa.
Wewe chupa zako hizo.
Ushanielewa? Kwa hiyo hii pesa inatoka mifukoni kwa wanakikundi kupitia chama. Hapa nakuja kipande kingine cha sherehe, sherehe ya harusi. Hapa tumeweka harusi tupu kutokana na uwezo wa kikundi, lakini Mungu akijali hapo baadaye kama tutajadili turudi kwenye katiba tena tuirekebishe, tutaangalia shughuli za kuweka kuna mamwali, utaili mtoto kama hivyo.
Utaruhusu birthday sasa.
Ni baadaye tena mtu birthday ataka humu. Kwa hiyo tutakuja kujua hapo baadaye, ila kwa sasa hivi kikundi kina uwezo wa kushughulikia sherehe ya ndoa, kuoa au kuolewa. Sherehe ya ndoa, mwanakikundi akioa au kuolewa, kikundi kitawakilisha shilingi 500,000 kwa mhusika siku ya shughuli. Yaani hii pesa si hatutoi kwa ajili ya wewe kuandaa shughuli yako. Kama utakopa ekopa, si hatukukatalii. Lakini siku ya shughuli lazima mwakilishi atakuja, bwana, kikundi cha Magoma Nyumbani kinakabidhi shilingi 500,000. Hundi, si tutaandaa hundi, hata kama ni ya kupigia picha kubwa tu. Maana sio kwamba tuna mikwala, si tunaweza kufanya chochote, ila tu tukiamua. Kwa hiyo itaenda hundi, bwana, hii bahasha atapewa na picha tutapiga kwamba bwana Magoma Nyumbani imekabidhi 500,000 kwa ajili ya shughuli ya bwana fulani. Oh, eni, yani msiogope kuoa.
Samahani kidogo. Kuoa na kuolewa.
Huku kidogo ndio maana nakwambia kwamba kwa sasa kikundi
Unasikia? Unasikia sasa? Umesikia? Umesikia? Ngoja kwanza nizungumze jamani kidogo. Iko hivi. Hapa nazungumza mapendekezo ya hii katiba. Haijapitishwa. Baada ya kimaliza kuzungumza, kila mmoja atazungumza, bwana mimi ningependa kipengele fulani tuweke hivi. Tutachukua mawazo ya kila mmoja kisha tutajua tunajadili vipi. Ndio hicho. Kwa hiyo tuache azungumze kwanza, tuongeze.
Naona mtasahau bwana.
Hawezi kusahau, andika.
Yaani kitu ambacho kipo siku nyingine labda kikao kingine kijacho, mtu aje na kalamu yake na daftari awe ana note ili muda wa maswali ukifika asije akasahau, kwa
Eh. Anoti maswali yake kama inawezekana.
kwa hiyo
sababu jinsi anavyosoma hiyo katiba, kuna mwingine anapata maswali papo hapo.
yeah.
Kwa hiyo ukishapeleka sehemu nyingine akasahau kule.
Ndio maana nilisema mwanzoni kama kuna mtu anaweza kuandika sehemu andike, sababu natiririka nao hiyo. Kwa hiyo atakabidhiwa siku ya shughuli, wanakikundi watairejesha kutokana na michango utakaopatikana. Ina maana hii 500,000 itagawiwa kwa idadi ya wanachama, basi kila mwanakikundi tofauti na ile umeletewa kadi ya milioni. Yaani ushindwi kuchanga huko, lakini upande wa kikundi kuna mchango wake. Yaani kwamba hii haimzuii mimi nimpe huyu kadi ya kumchangia milioni. Sawa, hii haizuii. Hii ni kikundi. Kwenye kikundi hakunaga hela kubwa wala hamna hela ndogo. Kwa sababu 500,000 ukiigawa kwa idadi ya watu, mfano kikundi tayari kina watu 50, ukiigawa kwa 500,000 hapo haraka haraka unapata hela ndogo sana ambayo kila mwanakikundi anatakiwa atoe. Lakini ingekuwa ni harusi sasa ndio unatakiwa muiarrange nyinyi, hiyo hela wewe huna uwezo wa kuitoa. Kwa hiyo usije ukapewa kadi na mwanakikundi mwenzako kwa ajili ya kumchangia, unasema ah, bwana kikundi huko bwana tutatoa mimi kwa kikundi. Ah, wewe mchangie kama umeamua kumchangia. Lakini kikundi kama kikundi kwa pamoja tutatoa hiyo 500,000 kwa ajili ya kufanikisha jambo la mwenzetu. Na upande wa ndoa hapa, kwa sisi ndugu zetu Waislamu, ndoa inayotambulika ni ya mke mmoja tu. Maana hapa inabidi tuweke sawa. Inabidi tuweke sawa. Ndoa itatambulika ya mke mmoja kwa sababu kikundi kwa hali iliyokuwepo kwa sasa hivi kina uwezo wa kuhudumia ndoa hii moja. Sio kwamba wewe unatakiwa uwe na mke mmoja. Msije mkaacha wake zenu.
Sasa hapo hapo siulizi Kwa mujibu wa hiyo katiba bado haijapitishwa. Ila wewe unazungumza kama ishapitishwa.
Ehe, yani kama itapita kwa haya
Sasa wewe
Kwa sasa, kwa
ninayoyaongea.
kwa sababu unavyoongea hapa umesema tuweke sawa hapa.
baadaye kama itaruhusu.
Mke anaotakiwa ni ndoa ya moja, ndio unazungumza kwani ndoa inatakiwa kwa mke mmoja. Yaani kama tayari ushaipitisha. Sema hiyo inazungumzia hivyo.
Haya nayo yasoma yote ujue ni mswada wa katiba. Sisema nasoma katiba.
Ni mswada.
Mswada wa katiba tunajadili. Yaani ingekuwa ni katiba kila mtu ingekuwa anayo hapa kwenye meza yake. Msha print kila mtu anayo. Tunarejea tu. Kikao kinachokuja tutarejea na katiba utakuwa unayo. Kila kifungua paragrafu wewe na mwenyewe unafungua. Yaani huna haja kuniangalia mimi unasoma ninachokisoma.
Watu wataacha wataoa.
Itakuwa rejea manake. Ila hii ikipita ndio tutakutana na hii ambayo imeshapita.
Mke mkubwa ndo anayejulikana hapa.
Kwa hiyo ndoa inayotambulika ni ya mke mmoja tu. Maana hamna mke mdogo hapa, hamna mke wa pili, sio wa tatu.
Mnao wa pili?
Kikundi kitashughulikia ndoa ya mwanamke mmoja tu.
Wewe uogopi?
Lakini unaruhusiwa kuoa zaidi ya mmoja kwa idhini ya dini yako,
Wewe uogopi?
lakini ndoa ambayo tutashughulikia sisi ni moja tu basi.
Mke mkubwa ndo anayejulikana hapa.
Ah, tushaoa wale tulioa tunaacha huko, tunaoa wengine.
Mke mkubwa tena.
Kikundi, tusikilizane, kikundi kinatambua kuugua na kuuguliwa. Mwanakikundi akiugua, kikundi kitachangia sehemu ya matibabu iliyomshinda akiwa hospitalini amelazwa. Imetokea unaumwa, umeenda hospitali, maana anayeumwa hakae nyumbani, ujue halijamfika. Unaumwa, umeenda hospitali, umeanza matibabu, lakini matibabu baada ya kupimwa ikagundulika tatizo, shughuli pale ikawa pevu. Gharama ili ufanyiwe operation inahitajika 300,000, inahitajika 200,000, inahitajika 500,000. Kwa nafasi ya kikundi kwa sasa, kutokana na thamani tulionao ya mfuko, kikundi kitaweza kutoa msaada pale ambapo kinaweza kutoa kutokana na gharama ambayo yani tunasaidia sehemu ya gharama ya matibabu yako. Mfano unatolea matibabu yako ni 500,000, lakini ili ufanyiwe lazima 500,000 itimie, lakini mkononi una 250,000 au 200,000. Matibabu hayawezi kuanza kwa sababu hiyo, lakini huko hospitali prosesi zinaendelea. Ukitoa taarifa kwenye kikundi, watatumwa wawakilishi. Jamani, nyie ni wajumbe, yaani yoyote atakayepigiwa simu anayo nafasi asimame kama mwakilishi wa kikundi, aende kuhusika kwenye hilo jambo, na yeye atatumiwa. Tutatangaza yani manake kwamba bwana pesa ile bwana yule anadaiwa kiasi fulani, ataconfirm yeye aliyokuwepo kule hospitali ya ule mgonjwa, itatumwa ile pesa kwake, alafu italipiwa ile matibabu afanywe operation. Kwa hiyo kikundi kinatambua hilo. Alafu matibabu yanayoshinda akiwa huduma hii inamhusu mwanakikundi mwenyewe na wategemezi wake pia. Wategemezi wanaotambulika kwenye hii huduma ya matibabu ni mume au mke. Kwanza mwanakikundi mwenyewe, hii nishaisoma tayari, mume au mke na watoto. Hiki kikundi ndio kina uwezo wa kuwahudumia kwa sasa, ila siwezi kusema kumependekezwa, ila tunatakiwa tupendekeze hapa kama tunaweza kuongeza kwa wazazi, kwa sababu wapo waliozungumza bwana na wazazi tunafanyaje. Kwa hiyo tutapendekeza hapa kama wazazi na wenyewe pia tuwaweke, lakini tumependekeza wawepo watoto, mke pamoja na mume wake aweze kuhudumiwa na kikundi, asaidiwe matibabu pale alipokwama na kikundi, na gharama zitakazowajibishwa pale mwanakikundi anatakiwa achangie kurejesha lile pengo. Ikiwa kuna ndugu wawili au zaidi kwenye kikundi, wapatapo msiba wa mzazi, mchango utatolewa ni mmoja tu kwa nafasi iliyokuwepo kwa sasa, uwezo wa kikundi. Lakini hii sio msaafu, inaweza kuja kubadilika baadaye kwamba Kama mpo watano kwenye kikundi chenu, mmefiwa na mzazi wenu, milioni milioni inatoka, mnaingia pale Magoma, naona sio msiba, itakuwa ni balaa. Kwa hiyo itategemea, ila kwa sasa hivi kikundi kitakuwa na uwezo wa kumhudumia mmoja kati yenu, ila itapendekeza zaidi aliyewazidi umri au familia, mtajadili, bwana mdogo wetu, hebu we muda unao, hebu pokea hii pesa. Kwa hiyo atakabidhiwa mmoja katika familia kwa ajili ya kuwakilisha kikundi. Itokeapo aliyefariki ni mzazi wa mwanachama na mtu huyo huyo tena katika kikundi ni mkwe wa mwanachama mwingine, mchango utatolewa mmoja na atakabidhiwa mwanachama aliyefiwa na mzazi. Tukumbuke kwamba hapa tuna wanachama nani, vifo, upande wa majanga ya kifo chama kinawatambua wakwe wa kike na wa kiume, yaani upande wangu wa kikeni au upande wangu wa kiumeni unawatambua. Lakini tupo humu wengine mmeoleana. Sio hicho kitu ni kwamba mimi nimemuoa ndugu yake na fulani, lakini na mwenyewe pia ni mwanakikundi. Kwa hiyo mzazi wake ni mkwe wangu, ushanielewa? Mzazi wake yeye amefariki, mimi namuita mkwe, na haki humu ya kupewa pole, lakini yule mzazi mwenye mzazi wake aliyefiwa mzazi wake ndio kikundi kitaenda kumpa hela yeye, sio wewe mwenye mkwe. Ushanielewa? Yeye ndio maana yake hii kikundi kwamba yule aliyefiwa na mzazi ndio atakayepewa, lakini wewe mwenye mkwe wako wewe hutopewa kwa sababu yupo mwenye mzazi wake ndio atakayempa kwa uwezo uliokuwepo wa kikundi kwa sasa. Niparudie hapo. Hapa kinasema kwamba ikitokea aliyefariki ni mzazi wa mwanachama, mfano Mwenyezi Mungu amnusuru, nimefiwa na mzazi wangu, nimefiwa na baba yangu, si ndio? Alafu babangu mimi wewe ni mkweo, sawa? Kikundi kitanipa mimi mchango wa kwenda kumuhifadhi babangu, pole nitapewa mimi. Wewe ambaye ni mkweo hutopewa, kwa sababu wewe ni familia ya yule mtu.
Wewe ndo mume wangu.
Na wewe mke wangu ndio binamu.
Natoa mfano jamani, mfano huyo.
Sawa mke wangu.
Mimi mke wako
Ah, si mmeo.
utapewa mimi, wewe hauko.
Okay. Yaani mimi mme wako sipo kwenye kikundi, wewe ndio uko kwenye kikundi, si ndio? Wewe ndio uko kwenye kikundi, halafu
Utapewa mimi, utapewa wewe ambaye hauko kwenye.
sasa mimi siko kikundi, nipewe nini? Mimi nipewe nini? Sihusiki na kikundi, siwezi kupewa chochote. Wewe una kitu kinaendelea.
Na mimi na jambo langu.
Una jambo lako. Nafikiri hapo tupapite.
Sio yeye.
Muda wa kuchangia dharura yeyote ni siku 7. Jamani, hapo tupasikilize, sio kulaumiana mbele. Muda wa kuchangia dharura yeyote ni siku 7. Yaani kwamba tumetoa hela kwenye mfuko au umepigwa faini au imetokea dharura kama hivyo, pesa ikatolewa kwenye mfuko, ni siku 7 inatakiwa ile pesa kila mwanachama awe amesharejesha. Umeshanielewa? Bwana, tunatakiwa kila mwanachama shilingi 3,000 3,000. Siku 7 ile pesa inatakiwa iwe imesharejeshwa kwenye mfuko.
Sio umuhimu viongozi, bila umuhimu wa nyumbani.
Ikitokea mwanachama hajarejesha kwa wakati, atatozwa faini ya shilingi 5,000 ikiwa imefikia muda wa siku 15. Ikifikia muda wa siku 15 bado hapa sasa itabidi tutaparekebisha. Ndani ya siku 15 bado hujarejesha, utapigwa faini ya shilingi 5,000. Na ikifikia muda wa mwezi mmoja, siku 30 bado hujarejesha, utakuwa umejifuta kuwa mwanachama. Lazima sheria iwe kali ili tuheshimiane, kwa sababu inapotokea jambo mtu anaweza akachukulia hizi kwa sababu sio kwake, lakini kitokea kwake macho huwa yanamtoka namna hiyo. Lakini likiwa halipo kwako huwa unachukulia ni kawaida, kwa sababu Ya kwako wewe anaenda. Kwa hiyo sheria inatakiwa ichukue mkondo wake pale inapobidi. Kwa hiyo imemaliza siku 30 bado hujatoa, ina maana utakuwa umejifuta kuwa mwanachama. Ikiwa mwanaumoja ataugua na kulazwa hospitali siku 5, kama kavunjika, matibabu makubwa, upasuaji, nafikiri inasherehesha upande wa matibabu, upasuaji na dharura, atachangiwa. Nafikiri ni hiyo shilingi 1000, atachangiwa kutokana na gharama za matibabu alizoingia pale. Kwa chama